Awesu Jean Ahoua kwenda kubabatiza, anaondosha Kagera Sugar. Hija Shamtelida Ngoma. Jean Ahoua ameiweka pembeni kwa Mohamed Hussein, weka cross moja na nafasi kwa Simba. Shomari Salum Kapombe. Hii ni kuonyesha flanks za pembeni kwa upande wa Simba zina overlap, anakwenda kuwatanguliza Simba, bao ambalo linamwacha mlinda mlango Ramazan Chalamanda. Abbas Ali Muzamil Yasin Said anakwenda kumpongeza na akiwa na Sali Shomari Kapombe. Tazama Mohamed Hussein, cross yake ilipita ile
Mohamed Hussein alitazama kule, wakati huo Shomary Kapombe akiwa katika eneo la box, alichokifanya ni kudonyoa tu donye, akaweka ndani ya kamba, akasema show me the way, I can see the way, na uiona njia, goli hili hapa, show me the way. Shomary Kapombe.
katika ligi kuu ya NBC. Debora Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua, foul kuelekezwa Kagera Sugar, yuko pale chini. Jean Ahoua yuko mwamuzi tatu Malogo.
Ilikuwa ni pasi ndefu hivi, Jean kwa utulivu anajua afanye nini katika maeneo kama yale. Alikuwa anatafuta engo ya kushoot, lakini Kagera Sugar wakasema tulia hapa kwanza, bora lawama kuliko fedhea. Jean Charles Ahoua, mzaliwa wa Ivory Coast, eneo za Sixco, mji ambao shughuli yake kubwa pia wanauza kahawa na kuchakata kahawa kama ilivyo Kagera. Wakati huo Ngoma anatoa maelekezo pia
Maelekezo Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Ahoua, bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Simba.
mchakati.
Yes, hakuna ubishi. Jean Charles Ahoua anawarudisha kati Kagera Sugar tena kwanza katika mchezo huu. Hija Leida Shamte, sura yake ikiakisi kwamba furaha hakuna tena.
Alifanyia madhambi mwenyewe Jean Ahoua katika eneo ambalo anajua, alimtazama Chalamanda akashenyenta ile bonge la mshenyento. Wow! Mbali sana kule alienda Chalamanda, lakini aliyokuta ni manyoya ya senene. Mpira ulikuwa tayari ndani ya kamba. Jean Ahoua, nilisema anapotokea na asili ya kulima kahawa ni sasa yuko nyumbani hapa.
Cheza mpira mmoja ukana. Hey. Kati wanacheza ule mpira katika eneo lao Kagera Sugar, na katika kuondoa ule mpira ulifika katika himaya ya Debora Fernandes Mavambo. Weka kona moja ndani huku sasa. Oh! Fabrice Luamba Ngoma. Yes! Akiwa anaonyesha ile tano, akiwa anaambia hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba Msimbazi hivi sasa. Kona ya Ladack Juma imeenda katika kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma. Moja kwa moja mpira umeenda katika net za Kagera Sugar. Ramadhan Mohamed Chalamanda akiwa hana la kufanya, nini afanye? Mpira wa kichwa Fabrice Luamba Ngoma. Bao la tatu kwa upande wa Simba. Laki Juma Chasambi anakata mitatu ya Kagera Sugar. Ladaki Juma bado na boli. Chasambi kaiweka kwa Stephen Desse Mukwala. Desse! Manijitahana weka Desse Mukwala anauweka mpira katika net. Yes, bao la nne kwa Simba. Imemchukua dakika ya 67 kuandika bao la nne. Anajisafisha kama alikuwa ananisikia hivi, amepambana mno. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa yuko hapa akiwa anatazama. Ilianza hivyo kwa Ladaki Juma Chasambi, walinzi watatu wa Kagera Sugar. Desse Mukwala akaenda akafinya kwa mguu wake wa kushoto akauweka mpira katika net. Kazi kubwa ikiwa imefanywa na Ladaki Juma Chasambi. Stephen Desse Mukwala alikwenda kumweka chini Abdalla Rajabu Mfuko na mpira kuweka ndani ya lango. Mabao manne kwa mnyama Simba, mabao manne.
Ambayo bila shaka yamekuwa ni mazuri mno kwa wana Simba. Safe Kiakala jaribu kuipenyeza katika space, Datius Peter Alex uso kwa uso, Datius Peter, yes! Wanapata bao Kagera Sugar. Mlinzi wa kulia Kagera Sugar, Datius Peter Alex,
Kagera wanapata goli kupitia kwa Datius Peter, jezi namba 33, dakika ya 70.
zilipigwa mno zikachezwa vizuri, Tarik Saif akaitambaliza kwa Datius Peter.
Simba 4, Kagera 1.
Fantastic, nzuri kweli kweli, build up ambayo imefanywa na Kagera Sugar. Datius Peter Alex akaenda kumwona tu Musa Kamara akauweka mpira ndani ya lango. Bao la kwanza kwa Kagera. Wali 12 jaribu kupambana na Daki Juma, Desse Mukwala, Dese 5-5, bao la pili kwa Desse Mukwala katika mchezo huu. Stephen Desse Mukwala akiwa anatazama kama anawaona hivi, Abdalla Mfuko haelewi wafanye nini.
Kwa Stephen Mkwala, jezi
Bao la 19 wanaruhusu katika mchezo ameni katika michezo ya ligi kuu kwa upande wao. Dadaki Juma Chasambi aliutazama wachezaji wako wapi wa Kagera Sugar, akaanza na Desse Mukwala akamwambia mwanangu, maliza hiyo Dese. Dese akaenda kumaliza kwamba mwanangu, umesumbuka sana, umehangaika mno. Stephen Desse Mukwala akaikiwa na Ladaki Juma Chasambi akaenda kuweka mpira ndani ya net, back to the net. Bao la pili kwake Stephen Desse Mukwala, lakini bao la tano kwa Simba katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Wana Super Nkurukumbi ameruhusu mabao matano. Chalamanda amelala pale chini. Zamu ya Mahundi sasa. Deogratias Judy Kamafie wanajaribu kusogea Kagera Sugar. Deo Kasim Ibrahim Feka, Cleophas Mkandala, Mkandala! Bao la pili, Cleophas Antoni Mkandala anauweka mpira ndani ya lango, alafu hafurahi, unaona kama anahuzunika Cleophas Antoni Mkandala, lakini ni bao la pili kwa Kagera Sugar.
Simba wanapata Kagera wanapata goli la pili, mfungaji Cleophas
Tazama Ibrahim Kasim Feka aliuseti kwa Cleophas Mkandala, akaenda kumtungua Musa Kamara, mpira chini chini ambao umekwenda katika engo ya chini kule.
dakika ya 92. Kagera 2, Simba 5.
Katika dakika hizi za lala mkono wa buriani wanapata bao la pili.